Ni wafanyabiashara 99% tunaweza tukasema ni wafanyabiashara, wafanyakazi ni wachache. Lakini sasa unakuta kama unazungumzia biashara, ina maana wateja tunaotegemea sana sana ni wa kutoka huku Zambia. Bila wa Zambia sisi nadhani hapa boda isingekuwepo. Sasa sijajua sababu kubwa ni nini ya kuweza kutuzibia wale wafanyabiashara, wale wateja tunaotegemea waje kwetu kununua, kuzibiwa zile njia. Sababu kubwa sijui ni nini. Lakini wakati huo tena nyie mnataka kodi kutoka kwetu. Sasa hiyo kodi tutatoa wapi? Na pia na kwenye majengo haya ya biashara kuna kodi zile inatakiwa tuzilipe, na ili tuzilipe lazima na sisi tukusanye hela kwa wale wateja wetu, na hii ni changamoto kubwa sana ambayo tunayo ndani ya huu mji wetu. Yaani sijajua sababu kubwa ya kuweza kuweka yale mabloko.
Kwamba nani anayetakiwa hasa kukamata, labda kama ni magendo, kwa sababu hapa Tunduma kuna migambo, kuna polisi na TRA, wote wanakamata. Sisi tunaingia kwenye msimu kama huu wa kuuza mbegu za mahindi. Sasa mbegu za mahindi zinakuwa na kuna lebo fulani hivi ambayo inabandikwa pale ambayo inaonyesha kwamba hii mbegu inatoka labda Tanzania, hii mbegu inatoka Zambia, au hii mbegu sasa hivi kuna mbegu ambazo zinawekwa lebo ya aina hii moja, mbegu ya Zambia na mbegu ya Tanzania unakuta zina lebo moja, ambayo hiyo ni kwa nchi zote za ukanda wa SADC zinawekwa hiyo mbegu nani lebo. Sasa anakuja labda ni polisi, umeuza mbegu dukani, mtu amechukua pale dukani anaondoka, labda anaenda njia ya Sumbawanga, anafika kule juu anakamatwa na askari, wanaanza kumsumbua. Kwa hiyo yani tunapata shida sana mpaka tuanze kuwapigia watu wa TOSCI wanaohusika na mbegu, mpaka tuanze kufanyaje, yani mpaka unakuta process ndefu, unakuta mtu amekaa asubuhi mpaka jioni. Nitaka tujue hasa yani mtu nani anahusika labda kukamata magendo.
Mpaka huu umewekwa rasmi. Mpaka huu ndio sehemu rasmi wa kupita. Pita hapa uingie kwenye nchi yako, ukitoka kwenye nchi yako pita hapo uende huku. Ndio maana kuna mpaka rasmi. Hizo njia zimezibwa kwa sababu wanataka upite kwenye mpaka rasmi, njia rasmi ya kupita. Ni utaratibu sio wa Tanzania peke yake, nchi nyingine yoyote. Inawezekana huko nyuma kulikuwa na mazoea, lakini utaratibu ni kutumia mpaka rasmi ambao umejengwa hapo, tena mzuri kabisa. Hata mvua ikinyesha una mahala pa kujikinga bila kupata tabu yoyote. Ndio maana tumetoka kwenye Tunduma hiyo na ile, tuko kwenye Tunduma hii ya sasa hivi. Weke mazingira mazuri, imetajwa vitu hapo vizuri, kiasi cha na mzigo ambao unaweza ukapita nao bila kutozwa kodi. Tumieni huduma hii hapa. Kwa hiyo serikali haina lengo baya kuziba zile njia. Zile njia sio rasmi, sio rasmi la kukosa wapangaji kwa sababu njia zimezibwa. Nadhani serikali ina wakati mzuri, hata mpango miji wa hapa wana mpango mzuri wa kwamba sehemu zipi yatakuwa kwa makazi, nyumba za biashara na kadhalika. Kama sehemu imezibwa, maana yake ni kwamba kuna sababu kwa nini imezibwa. Imezibwa kwa sababu inawezekana hairuhusiwi. Nadhani hao watu, ingawa nalijibu tu, lakini wenye mamlaka ya kujibu hilo ni watu wa mipango miji, lakini nalijibu kidogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na kusimamia masuala ya kodi, wenzetu wa forodha wanayo pia mamlaka ya kusimamia ulinzi wa mpakani, tunahusika nao. Ndio maana ukiachia mbali kukusanya kodi, pia tunadhibiti uingiaji wa bidhaa haramu, kuingiza madawa, kuingiza mtu aingiza, lazima tukague hapa na sisi. Kwa hiyo tuna wajibu pia katika ulinzi wa mpaka pamoja na wenzetu wengine.
Zungumza kwamba watu wote wapite hapa. Wateja wengi kwa upande mwingine, wateja wengi wanaonunua hapa wanabebea baskeli, wanabebea pikipiki, wanabebea maguta ile magulagula lile, wengine wanabebea mikokoteni. Mkokoteni hapa haupiti,
Hauruhusiwi.
Wala baiskeli
hauruhusiwagi hapa, wala baskeli haipiti hapa.
wala gulagula,
Kwa sasa kama kutakuwa ulazima wa kupita hapa, basi baskeli na
yaani vifaa vidogo
magulagula na manini yote yapite hapa basi.
Baskeli pia haziruhusiwi.
Lakini mbali na hapo, hata pikipiki, mbali na hapo, Mbali na hapo, kwa sababu outlet ya kwenda Zambia ni kupita huku na gari haiwezi kapita, hatupitagi hapa.
haziruhusiwi, hata pikipiki, hata bajaji.
Njia iliyokuwa rahisi zilikuwa njia rahisi kwa ajili ya basikeli na mikokoteni ilikuwa inapita kule, lakini hapa mkokoteni haupiti. Hii outlet ya kuingilia Zambia wao wanapita hapa hapa, au iwepo njia ya outlet ya kwenda Zambia nzuri kirahisi, ambayo watu watapita bila shida yoyote.
Nadhani tuichukue kama baskeli, makokoteni, mafuta nini hayaruhusiwi kupita. Kwa maelezo hayo tumekupata. Nadhani ni swala la kufikisha kwa viongozi wetu, tuone nini kinaweza kufanyika.
Ziko sheria mbalimbali tutaendelea kuzitumia kuhakikisha kwamba hawa wanaoingiza magendo ndani ya nchi, kwa sababu tunapozungumzia habari ya magendo, kwanza tunazungumzia habari ya kuikosesha mapato serikali. Kwa hiyo sisi kama TRA tuliopewa jukumu hili kwa kupitia idara ya forodha, tutaendelea kupambana na watu wanaoingiza magendo. Kwanza magendo yanaikosesha mapato ya serikali, lakini magendo yanahatarisha amani ya nchi, magendo yanahatarisha afya za wananchi wetu. Sababu mtu anaweza akachukua kitu kule ambacho hakitakiwi kuingizwa nchini, hakikufuata masharti. Mapambano kama TRA tunaendelea kupambana nayo kwa mujibu wa sheria, lakini pia na ninyi wananchi ambao mnaona vitu hivi vinatokea, tunahitaji tushirikiane kwa pamoja. Mtu anayetuletea magendo au anatuletea anataka vipodozi ambavyo mwisho wa siku tufike mahali tushirikiane, tuone magendo ni kitu kibaya, kwa sababu mwisho wa siku tunaathirika wote kama nchi. Kwa hiyo sisi mamlaka ya mapato tumekasimiwa madaraka haya kwa mujibu wa sheria, tutaendelea kuhakikisha kwamba magendo tunayashughulikia kama, lakini pia tupate ushirikiano. Tumekuwa na kampeni mbalimbali zilizopita. Tumekuja Tunduma hapa, tumepita wakati wa magendo, tukafundisha ubaya wa magendo. Tumezunguka maeneo yote haya mipakani na kwa vinakopita kufundisha kwa nini tunapambana na magendo, ubaya wake, mapato ya serikali, afya, pengine tunashindwa kuzifanya biashara kiustaarabu, kwa sababu dunia nzima mipaka imewekwa mahali pa kupita, tupite, tutumie ofisi za forodha ili mwisho wa siku tuweze kufanya business.
Magendo ni swala ambalo kidogo ni mtambuka, lakini kiuhalisia magendo TRA wanapambana nao, lakini kwa kushirikiana kwa karibu sana na polisi. Kwa timu zetu zote ambazo tunazo, first team ambazo mikoa mikubwa yote ya Tanzania hii, kuna kitu kinaitwa first team, ni timu ya patrol ambayo inapambana na magendo, lakini timu zote hizo kuna jeshi la polisi ndani ambao wamekuwa ni sehemu kubwa ambayo imesaidia sana kufanikisha swala hili la kupambana na magendo. Kwa hiyo kwa hapa Tunduma pase ni kwamba swala magendo lipo limeshamiri, lakini kwa tafsiri ndogo au rahisi naweza nikasema swala la magendo nani anayehusika ni TRA, lakini pamoja na wafanyabiashara, kwa sababu swala la magendo linaenda kuathiri moja kwa moja wafanyabiashara. Kwa ushirikiano mkubwa katika swala la magendo inatakiwa TRA washirikiana sana na wafanyabiashara, kwa sababu mtu ambaye anaingiza mizigo kwa kupitia njia za magendo anaenda kukutana sokoni na mtu ambaye ametumia njia za halali. Mkikutana pale kwenye competition ya kuuza huu mzigo, lazima yule ambaye amepita kwa magendo atawahi kumaliza mzigo kuuza, kwa sababu lazima atauza kwenye bei ambayo ni ya chini, ambayo itakuathiri wewe. Lakini kiushirikiano ambao unatakiwa, sisi TRA tukishirikiana na wafanyabiashara, swala la magendo tukiamua linakwisha, kwa sababu wafanyabiashara tunafahamu hawa watu ambao wanafanya magendo kabisa, kwa sababu tunaishi nao. Kwa hiyo tukiwa tunashirikiana na TRA kwa ujumla wake tunaweza kupambana hili swala. Kwa hiyo nani ambaye anatakiwa ni TRA kushirikiana na jeshi la polisi, lakini pia wafanyabiashara mnatakiwa muwe msaada mkubwa sana kwetu sisi maafisa wa serikali.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.